Taarifa iliyotufikia ni baada ya Kim Jong-un, North Korea President. Huyu bwana ni rais kutokea Korea Kaskazini, na ni nafasi kubwa ambayo ameweza kuipata kabisa kuweza kutoa salamu za pole kwa nchi ya Iran kwa kile kilichotokea baada ya uvamizi mkubwa wa wanajeshi kutokea Israel kuelekea katika nchi ya Iran, na ilikuwa ni migogoro yao binafsi. Licha tunajua hana uwezo wa kuingilia wala kuzungumza zaidi, bali aliweza kutoa tu salamu ambazo kwa sababu kwa athari kubwa ya wanajeshi zaidi ya almost wanajeshi 70,000 kuweza kutokomea na kuweza kufanyiwa vitendo ambavyo bila shaka vilikuwa sio vizuri, vitendo vya udhalilishaji. Mwisho wa siku inakuwa ni taarifa ambayo kwa kila kiongozi ana uwezo wa kuturn up na kusort out kwa kuweza kutoa ile rai kwa kiongozi ama viongozi wenzie. Hivyo Kim Jong-un ambaye pia amekuwa akisifika kama rais mwenye asili kubwa ya udikteta, japokuwa umri wake na yale ambayo amekuwa akiyaweka kama msimamo, kama nguzo katika nchi yake ya Korea, basi unaambiwa sio mchezo, sio masihara, na ndio maana amekuwa ni rais ambaye katika nchi yake basi huruhusiwi kunyoa zaidi ya zile staili 5. Yani wewe ukienda nje na mipaka hiyo ama ukaenda tofauti na yeye vile ambavyo anavyotaka, manake unakuwa unapingana naye, na hapo ndo unaona kabisa kwamba ule uimara na ile nafasi yake amekuwa akiitumia kwa lengo la kiudikteta, na ndio maana hata kwa yale mambo madogo madogo amekuwa akiendelea kuyabana kwa wananchi wake kutokea Korea. Cha msingi tukutane kwenye comment.